Mwenyewe. Mambo tumekuvamia,
Ya kuhusu nini hata?
Tajiri.
kuvamia.
Ya kuhusu nini? Mbona matajiri imeweza kusema matajiri si manini, imeweza kujiproud why?
Tajiri kabisa mkubwa, Kumbuka. Tulikuwa tumekumisi ndugu yetu, kasema tumtafute Kumbuka ndugu yetu, pige pige naye story. Si unajua mambo ni mengi mjini.
Za kuhusu nini? Ah, okay sawa, karibuni.
Okay. Kunani tena hapa ndugu yangu?
Yaani huyo shughuli mwanangu anaoa Amikanju na mimi ndo baba, nikasema nije kusherehesha shughuli, si unajua tena na furaha, ndo baba niko juu juu kama vile mkungu wa ndizi kwa sababu mwanangu anaoa.
Lakini mara nyingi Dr. Kumbuka, shughuli zako sasa hivi nyingi sana zimekuwa za namna hii. Shughuli zetu zingine zile ambazo pia mara nyingi huwa tunakuona labda kwenye shughuli za wasanii, shughuli za kina Harmonize, shughuli za kina Diamond, siku hizi hatukuoni. Umeamua ujitenge kwa staili au hatukuoni?
Kwa nini? Kwa nini? Hasa kama nina kila kitu kuwashinda hao wote nafuata nini kwao?
Unamaanisha nini?
Kama nina kila kitu cha kuwashinda hao wote ambao una mention, nafuata nini kwao? Na mimi nina kila kitu. Na mimi ninacho.
Walichonacho wao na wewe unacho.
Shida nini sasa?
Gani sasa leo utakumbuka?
Kitu gani Kumbuka?
Wewe unahisi wanacho wao nini mimi ambacho mimi sina?
Una Rolls Royce unayo wewe?
Rolls Royce.
Nayo.
Wasfa benki umejaa Kumbuka.
Nao.
Kwenye akaunti yako una shilingi ngapi?
Nao. Siri yangu mimi na watu ambao wananihifadhia fedha.
Umesikia FOA lakini?
Phone nimesikia. Nimeiona, nimesikia pia track ambayo mimi kwangu I like namba 8 nawaza no, so na kama kuingia kwenye page yangu ya Instagram nimeposti napenda nawaza. So mashairi fulani ambayo ya ushangingi lakini yanashekesha, yanafurahisha, yanafanya ile EP iwe
Sawa, bwana Dr. Kumbuka EP kila mtu ameizungumzia kwa mtazamo wake tofauti. Kuna baadhi ya watu wanasema EP ni nzuri, lakini kuna baadhi ya watu mitazamo wao wanasema EP ni mbaya.
Kama nani?
Kama Mwijaku.
Sasa wewe unaongea nini na dalali wa dagaa kauzu? Unaongea nini na dalali wa dagaa kauzu? Yule si kama mwanamke malaya kaona bia tu kwenye meza anaswaruka anazunguka na meza. Sasa kwa namsifia Diamond leo baada ya kumpa leo balozi wa Wasafi, wa Wasafi Bet.
Kwani mkataba umeisha?
Huku kuna nini? Miezi mitatu ilikuwa ndugu yangu, kuna nini? Kama mke wa marehemu yuko Eda.
Hizo za ndani au? We.
Hebu niacheni, sitaki maneno. Sasa hivi nimetulia na kula zangu maisha yangu. No, sipo timu ya kudiscuss mtu, sina kitu ya kufanya nini. Umesikia vizuri? Niko na maisha yangu naishi mengine. Ndio maana leo mmekuja hapa mmenimiss kwamba hamje kufanya exclusive interview yoyote na mimi. Niacheni naozesha mwanangu. Mwanangu kakua.
Sikiliza, Kumbuka, Kumbuka, Kumbuka.
Idaya njoo mwanangu.
Sikiliza, sikiliza, Kumbuka, lakini umeisikia Bakhresa?
Ipi?
Nyimbo mpya
Bakhresa.
Harmonize.
ya Diamond, ya Harmonize.
Ya Harmonize.
Katoa nyimbo ndio Bakhresa? Anajiita Bakhresa au katoa nyimbo Bakhresa?
Anajiita
Anajiita Bakhresa
Katoa
Bakhresa.
Ah, mimi najua anajiita Bakhresa.
na ametoa nyimbo inaitwa Bakhresa.
Sijaisikia nyimbo. Sijaisikia.
Kwa mtu kama Harmonize kujiita Bakhresa, unafikiri ana deserve hilo jina?
Sio mbaya kama Diamond alivyoita Dangote. Ni boy moja ya AKA ya name.
Taifa naye anajiita nani?
Bill Gates.
Bill Gates.
Hapo sasa ndo babaya. Bill Gates anaga rasta kata meza jiko.
Sasa
Ala!
wewe unaona sikiza, unaona Bill Gates ana deserve kujiita Bill Gates.
Hapana, bwana mimi Rayvanny nampenda. Rayvanny mdogo wangu. Leo kujiita Bill Gates hapana, atulie. Asifashe mkumbo nini wa nyuki akaambia kama sanduku la maoni. Bado Bill Gates ana rasta kata meza jiko. Atulie kwanza anyoe, tutafute flow ya kawaida tujiite Bill Gates. Sawa?
Sasa Dr. Kumbuka mimi nazo za ndani kidogo na nahisi wewe unaweza ukaa nazo. Bana juzi inasemekana kipindi Rayvanny kabla hajaenda kufanya show kwa Maluma alikuwa Mbeya kwao, alikuwa ameenda kuaga wazazi na nini. Inasemekana uongozi ulimpigia simu ukiwa unataka gari, na ile gari anayotumia ile gari anayotumia ipo tayari, WCB amenyang'anywa kwa sababu alimpigia simu akamwambia bwana, hiyo hela hiyo gari si bado pesa hujamaliza.
Wagozi wa nini? Wasafi?
Akasema, akamwambia basi njoo nayo, ukishakuja nayo iweke hapa. Sasa ndio unakumbuka ni mtu ambaye kidogo unakuaga nazo za ndani kwa sababu una ushikaji na watu wengi na nini.
Unataka kunichimba? Unataka kunichimba kama mzizi wa chango?
Sasa
Sijui.
what you have your
Sijui hizo. Sijui.
Umesikia nyimbo mpya ya dada yako Shishi?
Nani? Ah, we! Hatari mule ndani fundi bodi kaambiwa hatari. Fundi bodi kabaki mweusi kama vile usiku wa kafara. Shishe la balaa. Shishe la balaa mule ndani kafanya dongo yala. Kusema yala la kwako. Hatari. Si unamwona fundi gereji kajiposti kwa asubuhi na ile jimbo ya kwake.
Sema Shishi kalusha.
Hivi sikia. Kumbuka unaona lakini fundi gereji hajakubali kumove on.
Hajakubali. Unajua nikwambie kitu moja, alokutakatisha amekutakatisha. Aende mbele kurudi nyuma fundi gereji yule ndo mwanamke ambaye alimuonesha yeye paka akakubalika na watu. Yule alikuwa anamjua nani kama zaidi ya kwenda yeye msikitini na kuswali kumaliza ibada, alikuwa anamjua nani? Lakini Shishi kamfanya amekuwa leo anakaa na masuperstar, ananukia. Alikuwa ananuka majani maboga yule. Unaona vizuri leo ananukia, anapendeza. Mungu tumpe baraka. Mimi nampenda, simchukia Shirafu, nampenda kwa sababu anafanya kitu ambacho anajituma, pia ana ubunifu wake, ana kazi yake. Unaona vizuri? Ila sio kila sehemu utashine.
Kuna sehemu zingine huwezi kushine, nyota ngumu baba.
Okay, lakini
Inasikia sikia hivi hivi shisha na nini? Wanaume ambao pia mara nyingi anaachana nao hawataki kumove on. Pia tumemwona Numziwanda.
Ukitaka kujua hilo umwambie Romisidia atoke pale. Si alikuwa vile yule? Na miwana yake daktari watoto, mwambie atoke pale aone. Kama hajabaki kama stimu wa TANESCO ule.
Unamwambia nini Numziwanda? Ameomba pambano na Shilole.
Pambane la nini nu bwana kashaisha ndege yangu asubiri tu mvalishe sanda tu na nini bwana? Ah, aende zake bwana huko.
Kumbuka hapo Uchebe inasemekana nowadays yuko na Esma.
Ambulie tatua kumbukumbu. Nani?
Uchebe.
Hamna chochote, dalali tu kuuza vitambaa.
Uchebe na Esma soka hapo.
Unafikiri Esma togola mkoleni kila mtu anachota? Hebu niacheni bwana mimi.
Sasa kumbuka la mwisho.
Sitaki maneno yenu bwana. Ah!
Kaenda kwa Mondi. Hapo ni
Nataka nituze gari ST.
Chibaba sasa hivi amehamia kwa Diamond, amsupport Diamond.
Hata amie sio kwa Diamond, amie hata kwa Kiba. Kwa Diamond ndo nini?
Tunamdefend vipi huyo mtu?
Ya nini sasa? Mimi siwezi kumzungumzia mtu namna hiyo. Mimi sipo kwa sababu kuzungumzia wasanii, sio kuzungumzia sio nani kahamia wapi. Ahamia akitoka hapa ahamia hata kwenye makundi, majani ya kunde, majani maboga, spinach, mchicha, bwaksi, ahamie. Sina hata muda wa kumzungumzia mtu mimi. Simpi mtu ya time. Brand yangu kubwa kuliko wao. Kwa hiyo umeelewa?
Kuna ile verse mtoto anamlea mwenyewe ndio ananyombea ukilema ya Diamond. Did you speak kama ni kweli kuna kweli ndani yake?
Haina shida, kwani wote uliowalea mpaka leo wamekwambia nini? Umekuwa nini? Minunge? Na kule umekuwa minunge? Hayo maneno ya kusakama, kubali kwamba kuna zama za kupasha moto kwenye gogo, kubali kuna zama za kumponya mtu. Ndio zama ya Harmonize imefika, kila mtu ana wakati wake. Mwache mtu. Maneno mafumo sitaki. Mimi sio mnafiki.
Sema kumbuka Rayvanny naye mtu mbaya.
Aende ndio mtu mbaya.
Tumeona ile verse ya DiamondPlatnumz kwenye nyimbo yake, kumbe bwana alikuwa anachepuka kidogo na dada yetu Elizabeth.
Hakuna kitu kama hicho wewe.
Bwana Vani na Elizabeth zile kipo zikivuja.
Nini? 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 Bibi nini? Ile ndio yeye katunga vile ile EP yake fanya nini? Iende, atashtua. Eliza ana nyota, ana nyota ya wanga. Umesikia vizuri? Ana nyota ya miogo pena wanafunzi. Sawa, lakini hamna kitu kama hicho.
Au unamtetea kwa sababu ni wewe ni mmoja ni bosi wako?
No. Mimi kwa nini nimeongea vitu vyote kwa watu wengine? Mtu wa bosi ndo nani? Bosi ndo nani kwenye maisha yangu sasa? Wewe unamjua bosi ndo nani kwenye maisha yangu?
Lakini Diamond kaimba, Diamond kaimba.
Bosi wangu mimi ni pumzi, subiri, bosi wangu ni pumzi, uzima, afya njema. Hamna bosi. Ilobaki ni platform ya malipo.
Yaani
Kwa sababu nafanya kazi ndo nafanya nini? Nalipwa.
kumbuka mpaka Diamond ameimba hivyo hivyo.
Sasa Diamond akipa yeye nani kwani? Yeye nani Diamond? Si bungo tu kama bungo zile juisi natumiwa kwenye maparachichi, natumiwa kwenye maepo, nini?
Kwa hiyo tunaweza kusema
Hakuna chochote, hiki ni kama ndio cha wimbo tu. Full stop.
clip hazito.
Lakini
Ilete.
Clip
kuna
Ilete.
baadhi ya clip bwana.
Anaongea semi, ilete hiyo clip.
Kuna baadhi ya clip alikuwa anaonekana.
Msinichoshe. Tafadhali kama mmeshiba makande msinichoshe. Niko busy kwenye shughuli. Naozesha mwanangu leo.
Felishe kumbuka.
Jana na leo.
mtu mkubwa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.